Za kitaifa. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imeyatoza faini jumla ya shilingi bilioni 10.74 makampuni ya simu za mkononi kwa kosa la kukiuka sheria, kanuni na taratibu na kanuni za usajili wa kadi za simu, hususan katika nyakati hizi ambapo uhalifu unaenda kidigitali. Faini hizo zinatakiwa kulipwa ifikapo au kabla ya Oktoba 14 mwaka huu. Beatrice Eki anaripoti.
Katika faini hizo kiwango cha juu kilichotozwa kwa kampuni moja ni shilingi bilioni 2.9 na kiwango cha chini ni milioni 600. Kadi za simu ni zile ambazo aidha zilisajiliwa namba za simu bila vitambulisho vya wateja, kusajili namba bila kuwa na picha ya wateja wenye namba hizo, ama kutokuwa na sahihi ya wateja na kutumia kitambulisho cha mtu mwingine, jambo ambalo limetajwa kuwa linahatarisha usalama wa taifa na raia kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari mbele ya wawakilishi wa makampuni ya simu Tanzania, mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesema kiasi hicho cha fedha kimejumuisha faini ambayo imetozwa kwa kuzingatia kwamba si mara ya kwanza kwa makampuni hayo kukiuka sheria, na ndani yake kiasi cha shilingi milioni 500 kwa kila kampuni italipwa kwa TCRA kwa kuathiri na kuhatarisha usalama wa umma na jamii ya Watanzania.
Mwezi wa 7 mwaka jana 2016, TCRA, kama mnakumbuka, ilitoa adhabu ya faini kwa watoa huduma waliokiuka utaratibu wa kusajili namba za simu au line za simu na kuwataka watoa huduma kuzifungia namba au line zote ambazo hazijasajiliwa zilizokuwa zinatumika.
Aidha, mkurugenzi mkuu huyo wa TCRA ametoa wito kwa yeyote atakayehitaji kununua kadi ya simu hakikisha anasajili kikamilifu ili kuepuka mkono wa sheria.
TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kupitia kusanyiko hili inatoa wito kwa kila mtu anayehitaji kununua line ya simu au SIM card ahakikishe inasajiliwa kikamilifu kwa kutumia taarifa zake sahihi. Vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, aliyemsajili na kampuni ya simu husika.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.